Na ndio anasifiwa.
Hawezi kosa, huyu namjua.
Wewe basi wewe. Let down. Mama, mimi nataka niwaambie hapa.
Haya, karibia kidogo. Hapo. Unaweza anza.
Kwa majina naitwa Daud Bosire. Mimi ni mkaaji wa Nakuru West, tena ni mwanachama wa bunge la Manyatta. Jambo la kwanza naenda kupongeza ndugu yetu ambaye anaitwa Dennis Wanjala. Dennis Wanjala, nilikuona kutoka Jacaranda, nilikuona Bomas of Kenya, ulikuwa unaongea kwa ujasiri, ulikuwa unasema Rigathi Gachagua hafai kuondolewa. Huyo ndio kiongozi ambaye tunataka, mtu kama huyo mwenye hana ukabila, mwenye ako na roho safi. Dennis Wanjala kutoka Western. Ni mwanachama wa bunge la Jacaranda. Dennis Wanjala ni kijana ambaye ulikuja siku nyingine hapa Nakuru, tunakutambua kabisa, wewe ndio unafaa kukuwa hata rais wa Jacaranda, sio Gaucho, sio Nuru Okanga. Hao watu wamenunuliwa.
Sauti.
Mlianza vizuri, lakini saa hii mnatetea wale viongozi ambaye wanatupoteza. Dennis Wanjala ni kiongozi ambaye ameonekana, ni kiongozi ambaye ako na ujasiri, lakini mnasema wakati Dennis Wanjala anaongea ukweli, mnasema hafai kuongea mambo ya Morara Kebaso. Morara Kebaso ati amenunuliwa na Gachagua, amenunuliwa na Gachagua, Rigathi Gachagua. Sasa Rigathi Gachagua ni mtu wa kununua Morara Kebaso? Kama kiongozi ambaye ametokelezea mwenye anatetea wananchi ambaye ni Gen Z, mnaanza kusema ati amenunuliwa. Mnaweza tuambia ni pesa ngapi Morara Kebaso amenunuliwa? Nilisikia ati mnataja viongozi wa Kikuyu ati ndio wamenunua Morara Kebaso. Wacha upumbavu mko nayo. Wakisii sio watu ambao wananunuliwa. Hata Mkisii mkiona akiwa kwa serikali sio mtu ambaye ananunuliwa, sio mtu ambaye anaambiwa fanya hivi. Vile watu wengine wakiambiwa fanya hivi wanafanya vile wanaambiwa na serikali. Achana na Morara Kebaso afanye siasa. Morara Kebaso ni mtu anatetea wananchi wale ambao hawajiwezi. Ni kijana ametokelezea tu wakati wa Gen Z. Lakini Gaucho, wewe nilikuwa nimekuona wewe, siasa yako inaenda kuisha.
Iliisha.
Wewe Nuru Okanga, hiyo pesa yenye ulipewa na Oscar Sudi, hiyo pesa ulipewa, hiyo pesa ndio inakufanya umekuwa wazimu mpaka unatoa marongi mbele ya media.
Ameisha pesa
Nuru Okanga, achana na hiyo tabia. Ni kama unaenda akili imeanza kuruka ama ni nini? Imevaa upelekwe kwa kanisa uombewe. Hiyo akili umechanganyikiwa na hiyo pesa ulipewa 1.3 na ukanunuliwa nyumba. Ndio sasa umeanza kutusi watu. Sasa pesa ukipewa, huyo mwenye anaongea ukweli unaanza kumtusi kwa nini?
Akipata matako lia mbo watano.
Sasa wewe ni masikini. Nilikuona wewe ni masikini ambao ulikuwa na shida mingi na mtoto wako alikuwa mgonjwa na nilikutetea, Wakenya wakakuchangia, mtoto wako akatoka hospitali.
Nimesahau.
Umesahau?
Hii matako.
Wewe ni mtu aina gani? Sasa umesahau vile Wakenya walikufanyia Nuru Okanga na vile serikali ilikuwa na kufuata. Saa hii unaanza kutetea serikali ile ambayo inadhulumu Wakenya. Mfikirie mara mbili, Nuru Okanga na Gaucho. Kama mmenunuliwa na serikali, mnunuliwa muende kabisa, mtoke Jacaranda, kwa sababu hatuoni mkitetea wananchi.
Wewe umeingiwa na wenda wazimu. Hawa si bunge la mwananchi.
Jambo lingine, naona watu wakisifu Raila Amolo Odinga ati kila serikali inakuja ati anasaidia. Kwani Raila Amolo Odinga umekuwa okoa jahazi? Raila Amolo Odinga, wewe ni mzee ambao tunakuheshimu kila mahali, wewe ni okoa jahazi, wewe unasaidia. Sasa kama wewe ukiingia mahali unasaidia, kwa nini huwezi binafsi kura ukuwe rais kama wengine? Wewe kila mahali wewe unasaidia. Ungeacha hiyo serikali ianguke. Na wewe upate mwanya uingie ukuwe rais. Kila wakati ati wewe ni okoa jahazi. Kila wakati wewe ni okoa jahazi. Ati kama sio Raila Amolo Odinga alisaidia hii serikali ingeanguka. Wewe ni mtu wa kusaidia kila wakati Raila Amolo Odinga. Mimi nasikia vibaya sana na mimi nakasirika.
Kama yule Mkenya ambaye alikupigania, mwenye alikuwa nyuma yako kila wakati, wewe Raila Amolo Odinga, ati wewe unasaidia, wewe umesaidia. Kwa nini nyinyi hamwezi pigia Raila Amolo Odinga akuwe rais wa Kenya? Eh? Sio kila wakati ati anasaidia, yeye amekuwa kwa jahazi. Wewe ni mtu kila wakati unakuwa kwa jahazi, unatumika vibaya sana Raila Amolo Odinga, eh? Wachana tabia ya kutumika sana. Ninasikia watu wengine wanasema hii kiti ya AU unatafuta, wengine wanasema unaenda kuanguka, wengine wanasema unaenda kupita. Lakini mimi naomba Mwenyezi Mungu, kama ingewezekana hiyo kiti ya AU ukose hiyo kiti ya AU, urudi kwa ground, ukuje kujenga Kenya, eh?
Arudi tu
Tumeona vile ulisaidia hii serikali, eh? Urudi Kenya, tukupee hii kiti tena. Hatujakufa roho, eh? Hatujachoka, hatujachoka kukupigania, eh?
kuna mzee Trump ameshinda, kuna
Kama Trump ni mzee ambaye anaelekea miaka 100 ameshinda kiti ya Amerika, sembuse wewe Raila Amolo Odinga, mtu mweusi ni mtu ako na nguvu, si kama wazungu. Wazungu chakula yenye wanakula sana sana chakula yao ni nyoka na chakula mbaya mbaya, lakini Waafrika wanakula chakula mzuri, ndio maana wanakuwa strong. Raila Amolo Odinga uko na nguvu, na wewe ni kijana mdogo kabisa. Mimi naona ni wewe ni kama kijana, wewe unakuwa na nguvu kama Oburu, ndugu yako ni mkubwa, anaonekana kama kijana. Ha? Kwa nini wewe huwezi ongoza Kenya? Eh? Mimi naomba hiyo kiti ya AU uanguke, urudi Kenya, utengeneze Kenya. Eh?
Asimame president.
Usimame president 2027, tunakuhitaji Raila Amolo Odinga.
Kingoja 2032, 2027.
Eh? 2027 tunakuhitaji hapa Kenya. Mimi nakuombea Mungu uanguke hiyo kiti ya AU. Eh?
Serikali ya ufukara hii.
Hiyo serikali yenye unasema ati unapongeza serikali ya William Ruto. Hiyo serikali hakuna kitu inafanya. William Ruto ni mtu aliingia mtaro wa wazungu ndio walimuingiza kwa hiyo serikali, ndio apitize wanaume waoane na wanawake waoane. Eh? Tunataka William Ruto watoto wako waanze kuona, tuone huyo chochi wako awe mwanaume ama yeye aolewe na wazungu, ama msichana wako aolewe na msichana mwingine. Si ati tuambie hiyo mambo unatuambia ati watu waone. Ni Biblia yani inasema. Na wewe ulikuwa unaongea vizuri Kenya mzima, unazunguka Kenya mzima, unasema wewe ni mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu anaweza sema mwanaume aolewe na mwanaume mwenzake? Ujue hiyo ni dhambi.
Afungue Biblia tuone.
Ni Biblia gani inasema mwanaume aolewe na mwanaume mwenzake?
Kama Mungu alichoma Sodoma na Gomora,
Kama Mungu mwenyewe alichoma Sodoma na Gomora, vile wanaume walikuwa wanaona na wanawake, akachoma hiyo nchi ikaisha kabisa. Nyinyi ni kina nani ati mnaleta wanaume waone? Kama huyu Joe Biden ndiye alikuwa finance. Sijui huyo Trump nilimchuki
tunashukuru ameenda.
Trump.
Ameisha.